Alokaa juu. Dereva akiomba tu kidogo ashamaliza sasa.
Sababu hatusemi.
Namba ni T 802 DSX IST nyeupe. Gari hii tumefuatilia, inamilikiwa na mtu anaitwa Alex Mputa. Huyu ni mfanyabiashara, pia ni mkazi wa Kigoma, ambaye katika kipindi cha mwaka jana gari hiyo aliikodisha kwa mtu ambaye anaitwa Richard Mtei, mkazi wa Tangibovu hapa jijini Dar es Salaam. Na bwana Richard Mtei pia anamiliki gereji katika eneo hili la Tangibovu. Alimkodisha kwa ajili ya shughuli za biashara ya Uber. Richard Mtei pia gari hiyo alimpa dereva ambaye anaitwa Nelson Simon ili aendeshe na kumletea kile kiwango kinachotakiwa kuletwa kwa mwezi ambacho ni shilingi 500,000 kila mwezi. Bwana Nelson Simon wakati akiendesha gari hiyo, ndipo ilipofika tarehe 25 mwaka jana mwezi wa 12 mwaka 2021 usiku, anadai kwa wakati amebeba abiria, alibeba abiria ambao walikuwa wamelewa, lakini na yeye kwa kubali kubeba abiria waliolewa aliacha milango wazi, ndipo akafanya tukio hili la kushangaza, huku akiwa anashangilia, huku akiwa milango iko wazi. Walikuwa wanahatarisha maisha yao, walikuwa wanahatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Na sasa bwana Nelson Simon ambaye ni dereva pia tumeweza kumkamata, ambaye ndo huyu hapa. Na baada ya kuwa tumemkamata, tumefuatilia leseni yake. Leseni yake ya kuendesha gari inaonyesha kwamba yeye amechukua picha yake, amechukua picha ya kwake, amebandika kwenye leseni ya baba yake, leseni ya udereva ya babake. Alafu ndo akafanya forgery hizo, wakaweza kuonyesha kwamba yeye ana leseni inayomruhusu kuendesha gari hili la Uber ambalo kimsingi sio kweli. Kwa hiyo huyu Nelson hana leseni kabisa kuendesha gari. Kwa alikuwa anatumia leseni bandia. Haya ni mambo ya kugushi. Lakini pia babake huyo ambaye anaitwa Jesse Nelson naye tumemkamata, ameshikiliwa katika kituo cha polisi Central. Sasa kufuatia tukio hilo, hao watu wote wawili watashikiliwa na uchunguzi wa kina utafanyika. Huyo dereva aweze kushtakiwa kwa makosa ya kugushi, kwa sababu kugushi nyaraka ni kosa la jinai. Lakini pia uchunguzi utafanyika ili aweze kushtakiwa kwa haya makosa ya usalama barabarani. Sasa uchunguzi utakavyoendelea tutaweza kujua huyu mmiliki anawajibika kiasi gani na yule mmiliki wa gari wa kwanza kabisa anawajibika kiasi gani. Ila kwa sasa wote watakamatwa, watapelekwa katika mahojiano zaidi. Na gari hii itachukuliwa, itapelekwa kituo kikuu cha polisi Central kwa ajili ya uchunguzi na ukaguzi zaidi. Tumefika katika hii garage na tunaelekeza mkuu wa kituo cha polisi Kawe afike hapa. Tumemwacha hapa.